Haya, sasa tumkaribishe rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa sehemu ya mazungumzo. Makofi wananchi.
Aya, Viwandani hoye! Viwandani hoye! Viwandani, Bwana asifiwe! Hebu nione kwa mikono watu wa Viwandani. Naona kuna mambo hapa. Basi mimi nimefika hapa leo nikiwa hapa Makadara. Nimefika hapa Makadara, mji wetu wa Nairobi, kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Hii Viwandani, sehemu hii imebaki nyuma siku nyingi jameni. Na ndio leo mimi nimefika hapa kwa sababu mambo matatu ni ya muhimu. Jambo la kwanza ni mambo ya masomo ya watoto wenu hapa. Hiyo ni ya muhimu sana, masomo ya watoto wenu hapa. Huyu Mheshimiwa Aladwa ametusaidia kujenga hii shule ya Star of Hope. Mimi nimekuja kuifungua rasmi. Na aya. Nimekuja kuifungua rasmi. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Viwandani ya kwamba tutaweka msimamo mzuri. Nimeambiwa hapa kuna waalimu wachache. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba nitawatumia waalimu wengine 8 watakuwa hapa ili watoto wa hapa waweze kupata mahali pazuri na waalimu wa kutosha wa kusoma. Jambo la pili, ili masomo ya hapa iendelee sawa sawa, mjumbe wenu ameniambia ninunue basi ya shule hii, si ndio? Basi mimi naenda kuagiza basi, ndani ya mwezi moja mutakuwa na basi ya hii shule itakuwa imekuja hapa. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Mimi nataka niwaeleze vile vile, leo mimi naenda kuanzisha program ya affordable housing ili watu wa hapa, watu wa kule Makadara kule wapate manyumba ya sawa sawa. Mimi natakia nyinyi makao mazuri ndio muweze kuendesha mambo yenu mbele. Ya ine ni maneno ya maji. Ile maji ambayo tulikuwa tunataka kutoka kule Northern Collector Tunnel, mimi nataka sasa niwaeleze tumekamilisha hiyo mradi ya maji, na sasa hapa Nairobi mtapata maji lita milioni 140 nyingine. Si mnataka maji hapa kwenu? Mnataka maji hapa kwenu? Mnataka hapa maji kwenu? Hiyo program tumeanzisha maji, tumejenga mfereji mkubwa kutoka kule Kiambu mpaka imeenda Embakasi. Tumejenga ingine kubwa kutoka kule Kabete mpaka imefika Karen, imekuja mpaka Lang'ata. Tunataka tuhakikishe ya kwamba kuna maji ya kutosha hapa Nairobi, na vile vile tumewawekea pesa ya kujenga masoko, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna soko ya kutosha, mfanye biashara.
Na muendeshe taifa letu mbele. Ya tatu, nimeongeza pesa kwa huyu muungwana anaitwa Sakaja ili atusaidie kujenga barabara ndogo ndogo za hapa. Si mnataka barabara ndogo za hapa zitengenezwe? Basi hiyo program Mheshimiwa Sakaja ata pango ambayo nilianzia Jumatatu, ile ya climate. Nataka vijana wakuja kufanya kazi. Tunataka vijana 50,000 kama wale ambao walikuwa wakazi mtaani. Vijana, mko tayari ama mko tayari? Mimi nakwambia Bwana Aladwa, panga ili vijana wa hapa Makadara tuwaunganishe na ile program ya Climate Works waweze kutusaidia kusafisha mji wetu na kupanga mambo ya mji wetu. Vijana, mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari? Hebu nione vijana wa hapa wanasema wako tayari. Vijana wako tayari? Basi kwa sababu ya masaa na bado niko na kazi kubwa na nimekubaliana na nyinyi tutabadilisha Nairobi. Mimi nimetembea Nairobi hii wiki mzima kwa sababu muliniambia mambo manne ya umuhimu. Muliniambia mnataka tusomeshe watoto wetu, si kweli ama si kweli? Ndio nimetoa pesa shilingi bilioni 1 kuhakikisha kwamba watoto wa hapa wanapata madarasa ya kutosha, ndio tuweze kusomesha watoto wetu. Jambo la pili, muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Pale kwa housing tunapanga ajira ya vijana. Pale kwa Climate Works tunapanga ajira ya vijana. Vijana hoye! Mkaniambia nipange mambo ya matibabu, mambo ya universal health coverage tumepanga vizuri na itakuwa ni haki ya kila Mkenya. Hatutaki mambo ya afya iwe ni starehe ya watu wadosi. Mambo ya afya ni haki ya kila Mkenya. Kwa hivyo mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha viwandani. Tunawapenda sana, tunawalombotof, tunawapenda zaidi. Haya, hapa niko na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, awasalimie.
Makadara oye! Makadara oye! Mmefurahi kuona.